Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwa na ziara yake katika kaunti ya Pwani. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuandamana na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho kwa mara ya kwanza, pamoja na kiongozi anayehudumu hivi sasa kama gavana wa kaunti Mombasa Mheshimiwa Abdul Swamad Sharif Nassir. Mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Ali Hassan Joho ameweza kumkosoa mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kutokana na matarajio na matamanio yake aliyokuwa nayo kwa kumrithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani sote tunafahamu kwamba kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliweza kuahidi kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hataweza kumuidhinisha kama kiongozi ambaye ataweza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Ila leo hii Mheshimiwa Ali Hassan Joho hajaweza kunyamazia kimya maneno ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na kutuma ujumbe huu mzito kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, imeweza kuwa miezi kadhaa kwa Mheshimiwa Ali Hassan Joho kutoweza kutokea katika vyombo vya habari kama ilivyokuwa mwaka 2023, na mtazamaji ameweza kueleza jinsi ni kipi ambacho kiliweza kusababisha asiweze kuonekana katika vyombo vya habari. Ila leo hii ningependa niweze kukufahamisha kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho ameweza kumkosoa vikali kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwani Joho anaamini ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye kiongozi sahihi kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Je, wewe mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye kiongozi sahihi ama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye kiongozi sahihi kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa niweze kukuomba uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.